Yako TV leo tupo hapa Dar Service Park Kawe, tukishuhudia mchuano au uzinduzi wa Rede Concert, na hapa tupo na mwenyeji wa mashindano haya. Kaka, habari yako?
Safi tu.
Kwa jina sijui unatambulika ni nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Juma Hemedi Malapa.
Ndio.
Lakini jina la kazi najulikana kwa Malapa Junior.
Sawa sawa. Malapa Junior, leo tumekuja hapa tukushuhudia uzinduzi wa Rede Concert, na tumeambiwa wewe ndio meneja wa Mercury Entertainment ambao ndio wameandaa shindano hili. Je, ulikuwa na malengo yepi au maana gani haswa kuandaa mashindano kama haya ya Rede Concert?
Ndugu mtangazaji wa Yako TV, malengo makubwa ya kuandaa konseti hili ni kumfata mwanamke kwenda kumpa nguvu na ajira ili mwanamke aweze kutumia kipaji chake kutafuta riziki, lakini pia kujenga afya ili mwanamke asiwe mnyonge.
Sawa sawa. Na huu ni uzinduzi. Je, baada ya hapa ni nini sasa kinafuata?
Ndugu mtangazaji, huu ni uzinduzi. Kinachofuata ni ligi kamili.
Ni ligi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba leo hapa mtatangaza utaratibu mzima wa ligi?
Leo ndio tutatoa utaratibu mzima wa ligi baada ya, kama unavyoona hapo mtanange unaendelea. Baada ya kuisha huo mtanange, basi tutatoa ratiba mzima ya ligi ambayo mshindi atapewa mbuzi.
Leo katika uzinduzi huu ni timu ngapi labda zimeshiriki hapa?
Hapa kwa haraka haraka na timu kama 4 ambazo zimeshiriki. Wapo Mtakuja, Kunduchi Mtongani, wapo Kawe, Ukwamani, lakini wapo Salasala A kule Minara ya Radio, lakini wapo Lupembe pia wale wa Salasala Minara ya Radio.
Ndio.
Nafikiri ni hapo.
Sawa. Na mashindano haya sasa yatafanyika katika uwanja huu huu au tutabadilisha viwanja?
Mashindano yatamfuata mwanamke pale alipo. Kwa hiyo nafikiria tutabadilisha uwanja, ila tutatoa taarifa rasmi ili kufikia malengo rasmi.
Ndio. Na nyepesi nyepesi tumepata kwamba fainali za mashindano haya yataenda kufanyika Diamond Jubilee Hall. Je, hii itakuwa ni mashindano ya Dar es Salaam au ni Tanzania kwa ujumla?
Malengo na mazumuni ni kuwa Tanzania mzima, lakini kwa sasa nitaanza Dar es Salaam kutokana na nguvu iliyopo, kwa sababu nahitaji wadhamini kama Mheshimiwa mama yangu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kama inamfikia hii, mimi ni mzalendo Mtanzania, mwenye nia njema na nchi yangu, hususan leo ni 9 Disemba.
Ndio.
Atakapoiona klipu hii ikimfika, yeyote mwenye uzalendo, mwenye uwezo, basi aje anisapoti jambo hili, kwa sababu hii ni idea yangu, Rede ya ukumbini kwa mara ya kwanza.
Sawa sawa. Yako TV leo tupo hapa Dar Service Park Kawe tukishuhudia uzinduzi huu wa Rede Concert, na hapa nipo na Malapa Junior. Huyu ni mkurugenzi wa Mercury Entertainment. Lake la zaidi anamuomba Mama Samia na Watanzania kwa ujumla kwa hichi ambacho amekifanya. Kiukweli ni kitu kikubwa kabisa na amekizindua leo siku ya uhuru. Basi kikubwa chake yeye anachokiomba kwamba ni kudhaminiwa na kusaidiwa kuweza kuwasupport kina mama ili waweze kuwa na afya njema, lakini pia waweze kuonyesha vipaji vyao. Kiongozi, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, tuko pamoja. Nikushukuru na niwashukuru Yako TV na nchi nzima kwa
Ndio.